Ujumbe huo umetolewa wakati wa mkutano maalum baina ya wafanyabiashara kutoka katika wilaya za Monduli, Ngorongoro na Karatu, ukilenga kujadili na kutatua baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba. Katika wilaya ya Karatu pekee, sekta ya utalii inatajwa kuchangia asilimia 50 ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Wengi tu hatujui kwamba tuna vivutio, mpaka tuna maporomoko ya maji yako kule kati ya huko ndani ya msitu ambao sisi wenyewe tumeutunza, kati ya sisi na Ngorongoro. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya, tusiangalie hapa tu. Mimi nafikiri tufike mahali kama mtatuhitaji kama serikali, tuwape ni vitu gani ambavyo mnaweza kuwekeza ili tuweze kupanua biashara zetu.
Kwa upande wake, Donatus Richard ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara kutoka benki ya NMB akizungumza katika mkutano huo, amesema kwa kutambua umuhimu wa sekta ya utalii, tayari benki imeshaanza utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara wa sekta hiyo ili waweze kujiimarisha zaidi.
Yetu ya Karatu inaongoza kati ya wilaya zote. Ni wilaya ambayo kwa zile fursa hizo kweli zimechangamkiwa. Tuna hoteli nyingi za kitalii, kuna viwanda vimeanzishwa, kama sasa hivi kuna viwanda vya mikate, maandazi, na tunategemea kuwa na fursa zingine zote zitaendelea kuwepo kwa hapa Karatu na zitatumika.
Kwa sasa kwa benki yetu ya NMB imetoa mikopo zaidi ya bilioni 600 nchi nzima kwenye kada hii ya wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo au wanachipukia. Na kwa kutoa mikopo hii tumeona namna imekuwa na impact kwenye jamii ya wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla. Mikopo hii imesaidia kukuza ajira kwa Watanzania walio wengi, kwa maana hawa wafanyabiashara wanapochukua mikopo wanaajiri Watanzania wengine, lakini pia imekuza uchumi wa nchi yetu kwa maana ya kulipa kodi, wafanyabiashara hawa wanalipa kodi.
Mkutano huo unajumuisha wafanyabiashara kutoka NMB Business Club za wilaya za Monduli, Karatu na Ngorongoro. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.